Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mdau wa Ukhty Jabu TV, nikukaribisha leo kusubscribe YouTube channel yetu ikiwa bado hujasubscribe, kulike, kushare na marafiki ikiwa bado hujafanya hivyo. Wananiita Mwajabu Maulidi, ila ukipenda unaweza ukaniita Ukhty Jabu. Okay, ningependa tutete vitu viwili vitatu tu. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ambayo ina matukio ambayo sio mazuri. Kuna matukio yametokea, kiukweli matukio yale ni matukio ya kusikitisha sana. Tukio la kwanza linamhusu kuna huyu dada Mtanzania kabisa, ni mcheza filamu wa Bongo, anaitwa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni Muislamu, lakini ameishangaza jamii kwa kufanya mazishi ya mnyama, na mazishi ya mnyama huyo ni mbwa. Kwa hiyo imekuwa ni tukio la ajabu sana. Watu wanafika pale, wameenda wametoa rambirambi, kumepikwa, watu wanalia na kugaragara. Jamani, kweli mazishi ya mbwa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, tusimchokoze Mwenyezi Mungu kwa makusudi, yaani tusifanye vile visa. Yaani kuna vitu ambavyo unavifanya unajua kabisa hapa Mwenyezi Mungu anachokoza kwa makusudi. Kwa nini tangu awali havikutokea vitu kama hivyo? Kwa nini sisi leo tunakuja kuvifanya? Na vitu vingine, yani unafosi akili ya watu ione kwamba ni kitu cha kawaida, lakini ukweli utabaki kwamba sio kitu cha kawaida. Kufanya mazishi ya mnyama kama mbwa ni haramu, na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza hilo. Unaweza ukaiona hii video hapa jinsi watu walivyokuwa wanaenda, wanashiriki, wanatoa rambirambi, wengine wanalia wakimlilia mbwa.
Hawa hapa ndugu zetu wamekusanyika nyumbani kwa mwanadada huyo anayefahamika Wema Sepetu, na picha ile pale ndo huyo mbwa anaitwa sijui Manunu sijui. Watu wako pale kwa hali ya huzuni kabisa wakiombeleza kifo cha mbwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kiukweli katika hali ya kawaida hili jambo halifai. Jamani, tuacheni kufanya madhambi. Sheria ya dini tunatakiwa tuwapende wanyama, lakini hatutakiwi kuwapenda kupitiliza kiasi hicho. Na ukimpenda mnyama kupitiliza, matokeo yake kama ni mnyama wa kuchinjwa, unaweza ukajikuta humchinji, kumuuza pia umuuzi, na matokeo yake ni kuleta vitu kama hivi. Mtu anafanya mazishi mpaka ya mbwa, ni kitu ambacho ni cha haramu. Wema Sepetu amekosea na anatakiwa atenge muda, akae peke yake, amlilie Mola wake na muombe msamaha. Tukio lingine lililosikitisha zaidi katika jamii, ili tukio bwana linamuonyesha huyu kaka. Ni kaka ambaye alikuwa akiishi na mke wake kabisa wa ndoa wa halali kabisa, lakini huyu kaka shughuli zake ni za kusafiri safiri, watu wa kutoka huku kwenda huku, kutoka huku kwenda huku. Lakini kwa bahati mbaya, badala ya kusafiri, kumbe alipokuwa akisafiri mke wake nyuma alianzisha mahusiano na mwenyekiti wa mtaa. Lakini mwenyekiti wa mtaa anajua kabisa huyu mke ni mke wa fulani. Ila kitu cha ajabu zaidi ni huyu mwenyekiti kutangaza ndoa na kumuoa kabisa huyu mwanamke. Kwa hiyo jamaa anarudi pale, anamkuta mke wake anapiko, anaina, yuko ndani kwa mwenyekiti. Hebu lione kwanza ili tukio kwanza.
Watu ni ndoa juu, kwa sababu mimi sijamuacha.
Na mna cheti cha ndoa?
Cheti ninacho, kiko hapa, kiko wapi? Hichi hapa. Umeona? Hichi hapa.
Cheti cha ndoa ndio hiki.
Hichi hapa.
Imeandikwa shahada ya ndoa.
Yeah.
Na mlifungia msikiti Rashid Bakari Msilo Maswabati Maswabati Felix.
Maswaibati Zebra. Ndio.
Na mkalipa kabisa hii 400,000.
400,000 nilikuwa ndo mahari.
Ilikuwa ni mahari.
Ndio. Hiki ni cheti cha mke wangu mimi cha ndoa. Leo hii mtu ambaye anaenda kuozesha hii ndoa, umeona, mtu ambaye anaenda kuozesha hii ndoa au mashehe ambao ametoka kwa msikiti hapo Istikama, wanatoa sheria kwamba wao kwamba mimi mke wangu nimempa talaka. Talaka 3 na miezi 3 imeshaisha. Mke wangu tangia ameondoka tarehe 4 mwezi wa 3. Hadi leo ni muda gani?
Naomba tu labda unijibu.
Kwa hiyo kipindi chote ambacho kile anakuletea dharau dharau, kumbe ndio mawasiliano yalikuwepo.
Ndio alikuwa na mawasiliano na mwenyekiti. Hatujui leo hii mwenyekiti anaongea tena kwa ushupavu kwamba si mimi nishamchukulia Rabi, kwa nini amvamie mke wangu? Ule ni mke wake, ni mke wangu mimi.
Haya, usisahau kusubscribe YouTube channel hii. Ulikuwa na mimi Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu, mpaka siku nyingine tena. Wahadha, assalamu alaikum